Na mtazamaji, karibu tuzidi kukufahamisha taarifa hizi za TV47 Weekendi, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tunaendelea kukupa taarifa. Huku mbwembwe na shamra shamra za Krismasi zikizidi kuteka anga, jamii ya ufugaji wa mbuzi kutoka kaunti ya Baringo wanatarajia kuvuna pakubwa katika mnada maarufu wa mbuzi wa Kimalel, maarufu wa mbuzi ambao ni Kimalel, ulioanza jana na kutarajiwa kufika kilele hapo kesho. Hafla hiyo itakayohudhuriwa na Rais William Ruto, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Quinto Wafula. Wafugaji sasa wamekumbatia mfumo wa kidijitali katika mnada huu, jambo linalopunguza gharama kwa pakubwa.
Katika kijiji cha Kapkwikwi, eneo bunge la Baringo Kusini, tunakutana na Samuel Kang'or, mfugaji mkongwe anayemiliki zaidi ya mbuzi 300, akiwa pamoja na maafisa wa mifugo. Hapa anachagua wanyama waliokusudiwa kuuzwa kwa mnada wa Kimalel.
Lakini Mungu alituweka hapa na akatuweka na mbuzi, kwa sababu mbuzi inapenda mali pamawe, haiwezi kwa mali tambarari, hawezi kaa sana, lakini mali pamawe anapenda sana.
The total goat population in Baringo is 1.3 million.
Kabla ya mbuzi kuorodheshwa kwa ajili ya kuuzwa, maafisa wa mifugo na madaktari wa wanyama hufanya mchakato wa uteuzi, kila mnyama akikaguliwa ili kuthibitisha uzito wake halisi na kuhakikisha kuwa hana magonjwa, hatua inayolenga kuwalinda wanunuzi huku ikiwahakikishia wafugaji thamani halisi ya mifugo yao.
The weight which is recommended is 40 kilos live weight, and the animals have to be healthy.
Samuel anajivunia makubwa kutoka kwa mnada huo ulioasisiwa mwaka wa 1992 na hayati Rais Moi, ikilenga kusaidia jamii za wafugaji kupata soko ili kujiendeleza dhidi ya hali ngumu za maisha. Kwa sasa biashara imenoga kiwango cha mbuzi mmoja kuuzwa hadi shilingi 20,000.
Last year ilikuwa 15,000. Matarajio yetu leo kama sio 20 ni 18. Uzuri ya Kimalel wana time vizuri. By January mbuzi tunauza, by January mbuzi pesa inatokezea, hiyo ndio visi. Karo inaenda. Tunasahau mpaka next year.
Enjoy the Baringo goat, the best goat that you can ever get, naturally salted.
Mnada wa mwaka huu utaashiria hatua muhimu ya mabadiliko katika historia ya Kimalel, kwani kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake, mauzo haya yanakumbatia dijitali. Wanunuzi sasa wanaweza kushiriki kwa njia ya mtandao, jambo linalopanua soko na kupunguza gharama kwa wafugaji. Serikali ya kaunti ikisifia mabadiliko haya ya dijitali kuwa njia mojawapo ya kuboresha sekta hiyo katika misimu yote, bali sio tu nyakati za sherehe.
Tunauza online. Mtu ndo anasema anataka kiasi gani, tunapiga piga, tunafaitia yeye. Anaangalia kwa picha ananunua. Na ile mambo ya kusema transportation na kwa namna gani, ama kwa sababu tunaongea kwa simu tunamalizana, napatia contact yangu, naweka mbuzi matatu hapo, yeye anangojea huko.
Young people, innovative people, have used technology to provide a platform for people to be able to buy their goats electronically, and that the goat shall be availed at your doorstep if you so want.
Shughuli za kunadi zinatarajiwa kufanyika rasmi hapo kesho, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria kama mgeni rasmi.
At His Excellency the President, Honorable Dr. William Samoei Ruto, will preside over the culmination or the climax of the festivities that we are hosting this year.
Quinto Wafula, TV47.